Naondoka.
Kwa hiyo ndo unaondoka kwa sababu ya masuala ya kazi.
Naondoka, kuna kampuni fulani imenipigia simu nikafanye kazi, lakini sio kwamba kuondoka, sio kwamba ni safari ni kifo, ila naondoka na nitarudi.
Sawa mume wangu, mimi nipo nitakusubiria urudi, maana hapa nyumbani hali yenyewe ni ngumu. Kama unavyoona hali hapa nyumbani. Sasa tukisema tukae tukutazamane mume wangu, sasa tutafanyeje?
Sawa, mimi naenda, lakini naomba usiwe mpweke, ishi kama zamani, kuwa ni mtu huru, sio mtu mwenye mawazo mawazo.
Sawa mume wangu, wewe nenda kapambane. Mimi nipo hapa, nitakaa, nitasubiri na Mungu akusaidie ili uweze kufanikiwa unapoenda.
Ni kweli safari sio kifo. Nadhani sio kwamba wote wanaoenda kwenye makazi wanakuwa labda wanafariki, ile inategemea tu ni ajali bahati mbaya. Ninapoenda mke wangu ni jambo la kuniombea kwa Mungu.
Unapoenda kufanya kazi mume wangu, hakikisha unapambana kweli kufanya kazi. Sio unaenda kwa ajili ya kazi, unaenda kujiunga kwa mambo mengine. Sio vizuri. Kama unafanya kazi, kapambane na kazi tu. Mwenyewe unajua hali ya nyumbani. Kama unavyoona watu wanategemea sisi mume wangu. Kwa hiyo kapambane huko.
Mke wangu jiamini, kuwa ni mtu huru, unaelewa?
Sawa mume wangu, mimi nakuombea uende salama, urudi salama.
Nakuomba jitahidi sana, usisikie maneno ya watu.
Sawa mume wangu, mimi nitakuwa hivyo tu.
Sawa, unajua kuna kibata julishana kama hivyo. Kuwa ni mtu mwenye furaha, hata kana mama fulani pale tukapiga story, maisha yanaenda.
Ila nitakumisi sana mume wangu.
Unimisi kawaida, mimi nitakumisi pia wewe.
Sawa.
Yaani wewe.
Oh.
Yeah, thank you.
Sawa.
Poa, mimi naenda, usijali, tuko pamoja. Ah, bye. Hata kunisindikiza hutaki?
Ah, bwana unaenda.
Ah, poa.
Mwenyezi Mungu amsaidie mume wangu afike salama huko anakwenda kufanikiwa. Maana maisha haya yashanichosha kwa kweli.
Aini. Ah, upo nyuma huko? Haya, njoo huko basi. Ah, asante. Upo?
Nipo.
Za hapa.
Salama, ngoja basi nichukue vitu.
Ah, poa. Ah, usisumbuke, usisumbuke. Upo hapa nichukue.
Kwa iko karibu. Karibu.
Asante. Za hapa. Vipi bwana mkubwa yupo wapi hapa?
Huyu mwenzio bwana amesafiri.
Mm.
Ameniaga hapo kwamba anasafiri masuala ya kazi huko, kuna kampuni fulani huko imemwajiri, kwa hiyo ndo ameenda.
Ah, ndio maana simuoni kijiweni pale.
Ana siku kama 3 hivi tangu asafiri hapa nyumbani hayupo. Ndio hivyo, ndio maana umeona huko haonekani nini. Ila amesema hatokaa sana, atarudi.
Sawa. Ila hajakuachia chochote kile. Hajakwambia kitu chochote kile.
Mimi hajaniambia kitu. Yeye ameniaga tu hapa kwamba anaenda masuala ya kazi na atarudi. Hamna kitu alichoniambia.
Maana kuna issue hapo tulifanyaga wote. Sasa sijamuelewa mwenzangu afe simuoni kwa siku 3 hivi simuoni. Ndio maana nimekuja kumuulizia hapa.
Mimi hakuniachia ujumbe wote kwamba labda kuna mtu atakuja au kama atamwagiza mtu. Kwa hiyo mimi hajaniachia. Yeye ameondoka tu hapa na kuniaga. Labda kama kuna kitu labda uniambie.
Hamna shida yoyote ila nimekuja tu kumuulizia.
Kweli hamna shida?
Hamna shida yoyote shemeji yangu, usijali.
Haya, kama hamna shida, angalia labda kuna tatizo.
Hamna shida yoyote.
Sawa, mimi nashukuru.
Sawa.
Sasa hapa hata kupika bado, ndo kwanza nataka nikoleze moto.
Ah, shemeji naye hamna. Ah.
Yaani ningekuwa nimepika basi ningekuja hata nani upate chakula hata kidogo.
Ah, nimeshakula tayari nyumbani huko.
Kweli?
Mm.
Mimi ndo nataka hapa nikoleze moto nipike.
Usijali.
Haya, sawa.
Haya. Sawa shemeji, kwa nikuache kidogo.
Haya, safari njema.
Haya, siku nyingine.
Haya, karibu tena.
Haya.
Haya, mimi nipo.
Sawa sawa.
Shemeji kwa nikuache kidogo.
Haya, kazi njema.
Haya, siku nyingine.
Haya, karibu tena.
Haya.
Haya, mimi nipo.
Sawa sawa.